Alo, karibu ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart Initiatives, vipindi mbalimbali, lakini tukiangazia mambo muhimu ya kufuata kabla ya kuwa mfugaji hasa wa kuku. Na anayekuletea ni mimi ndugu yako Shaidu Rwakita kutoka Rwakita Agri and Vet Services, tukishirikiana na mdau wetu mkubwa sana wa Mkulima Smart Initiatives. Naomba ndugu watazamaji, mambo muhimu ya kufuata kabla ya kuwa mfugaji. Tukisema mambo muhimu ya kufuata kabla ya kuwa mfugaji, kuna vitu ambavyo inatakiwa uvizingatie, na hizi nitakupa formula rahisi ambazo ni U4. U ya kwanza inamaanisha upendo, kwa sababu ukitaka kuwa mfugaji na uwe mfuatiliaji zaidi, inatakiwa ukipende kitu ambacho unakifanya. Ukitaka kuwa mfugaji bora, inatakiwa upende kufuga. Na huu ya pili ni uvumilivu. Ukitaka kuwa mfugaji uliye bora na wenye tija, inatakiwa uwe mvumilivu. Ukiwa mvumilivu kwenye ufugaji ni kitu kizuri zaidi cha kufuata. Na katika mambo ya waliowashinda wafugaji wengi ili kukata tamaa ni kukosa uvumilivu. Na huu ya nne ni uaminifu na uadilifu. Hapa uaminifu ni kwamba tunaangalia kwa mifugo ni kama binadamu, wanahitaji uaminifu. Tukisema wapewe maji safi na chakula bora, ukaenda ukawapa maji ya machafu na chakula ambacho sio bora, umekosa uadilifu kwa mifugo. Na huu ya nne na ya mwisho ni umakini. Umakini kwa maana ya kwamba ufate procedure zote za hygienic measure. Yaani tukiongelea hygienic measure ni usafi. Usafi wa banda, usafi wa maeneo, usafi wa kila kitu unachokifanya. Na ndugu mtazamaji, utakuwa sahihi nikikwambia kwamba ukizingatia usafi wa banda, usafi wa chakula, usafi wa maji, hata gharama itapungua, gharama ya uzalishaji, hasa kununua madawa kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, kununua kinga zaidi za kwa mfano kama umetumia labda kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na uchafu moja kwa moja kama zile typhoid, vile typhoid, kipindupindu. Tutakuja kuona mbeleni katika vipindi vinavyofuata. Kwa leo tunaomba uchukue hayo mambo manne ya kuzingatia kabla ya kuwa mfugaji. Narudia tena, ya kwanza ni upendo, ya pili ni uvumilivu, ya tatu ni uaminifu au uadilifu kwa wanyama, ya nne ni umakini. Asante sana, endelea kutufuatilia kwenye vipindi vyetu, jifunze zaidi. Usikose kufuatilia kipindi kinachofuata, na kipindi kinachofuata ni bora kuliko hichi kilichoisha. Asanteni sana, karibuni sana.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.